Utakuwa umekutana na hii taarifa mtandaoni ikidai ya kwamba MC Pilipili amezungumza kuhusu mke wake, na kwa namna ambavyo amenukuliwa kwenye mitandao ambayo imeandika ilisema ya kwamba MC Pilipili amenukuliwa hivi: nadhani nilioa mwanamke asiyekuwa na upendo wa kweli na aliyejaa tamaa sana za maisha mazuri, ndo maana amekuwa akinisumbua sana. Sasa hayo ni maneno ambayo yamenukuliwa huko mitandaoni yakidaiwa ameongea MC Pilipili. Sasa pamoja na kunukuliwa hivyo, tumempata mwenyewe MC Pilipili, kwani alionyesha hajafurahishwa na wale ambao wamenukuu maneno hayo, akasema na kwenye baadhi ya komenti amekuwa akizijibu ye mwenyewe akasema huo ni uongo na uzushi, hakuna ukweli wowote. So kwenye line tuko naye MC Pilipili anafafanua zaidi kuhusiana na kauli hizo ambazo zimenukuliwa huko mtandaoni zikimhusisha yeye na kuonekana ya kwamba kama hamuongelei vizuri mke wake, yani kwamba anaonekana kama mke wake alikuwa na tamaa ya maisha. Msikilize hapa MC Pilipili akifafanua na kufunguka zaidi.
Hiyo issue bwana, kwa mimi ninavyoona, yani mimi ninavyoona ni kama kuna aina fulani ya watu ambao wamekaa wameipanga, kwa sababu ukiangalia setting up ya picha, ukiangalia nini inaitwa caption, yani caption ya aliyeposti huyu, ukiangalia caption ya kwenye page ya Maimartha, caption sijui ya udaku ni nini Facebook, caption sijui kwa Divorce, yani caption ya kila mtu ni kama caption moja. Kwa hiyo inaonekana kuna aina fulani ya watu ambao wamekaa, ambao wameipanga kabisa, alafu wakatumia watu. Kwa hiyo sijajua, lakini pengine wameitumia interview ambayo nilifanya na ST Bongo, ambayo nilikuwa naulizwa kuhusiana na maoni yangu kwa kijana ambaye anataka kuoa labda au vijana. Kwa mimi unakuta naongea vitu kama Mtanzania au kama kijana au kama mtu, unaelewa? Na alafu wenyewe kwenye namna ya kukopu yani wanachanganya na mkeo wanamuweka pale. Kwa hiyo nasema mimi nimesema kwamba jamani, kama kijana anataka kuoa sio mtu mwenye tamaa, lakini hamna sehemu yoyote ambayo tu nimesema kama mimi au kama mke wangu au mke wangu huyu, hapana. Hapana. Mimi kwa vyovyote vile inavyokuwa, mimi huwa niko katika upande wa mwanamke. Umeona, inalinda heshima ya mwanamke, na heshimu sana heshima ya mwanamke, na muheshimu sana Philomena, na muheshimu sana Mama Elfina. Siwezi eti kwenda kuelezea alafu nimtolee mfano mtu ambaye amekupa mtoto, amekupa maisha, mtu ambaye upo naye. No, you can't say, yani iwe kweli isiwe kweli, lakini ni utovu wa mwisho sana wa nidhamu kufanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika sehemu kubwa sana na mwanamke, mama yangu, kwa hiyo naheshimu wanawake. Kwa hivyo sina namna yoyote ambayo naweza nikasema hivyo, isipokuwa tu ni aina fulani ya watu ambao mara nyingi huwa labda wanaangalia jambo fulani alafu wanaliandaa. Kwa hivyo na bado nimejaribu kuwasiliana na wanasheria wangu, nimeongea pia na watu wetu wa polisi kuweza kujua kwamba kitu kama hichi kinakuwaje, yani kwamba sababu najua nani jinai ipo kwenye namna ambavyo mtu anaweza akatumia picha au maneno, umeona. Lakini ile mimi nimelishwa maneno na ni watu wanaongea, ni kama tu watu waliokaa juzi juzi wakasema mtu anaweza tajiri chui, alafu walivyoona kwamba nani amereact wasema hatukuwa tuna maana hiyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho ndio haya mambo kama haya ambayo mimi nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya Mheshimiwa Gwajima, waziri wetu, ambaye waziri wetu nimefurahi kwa sababu ameanza kusema ni lazima pia tuanze kuangalia kuhusiana na watu wanao taka content ambazo zitapata followers wengi, kwamba mtu sasa hivi sasa tulipofikia, yani sio tena kipaji, sio uwezo, lakini mtu yuko tayari kujishushia yeye heshima au kumshushia mwingine heshima ili mradi tu yeye apate likes na comments. Sasa hiyo kwa Tanzania tunaelekea pabaya, yani tunaelekea sasa katika yale mambo ya kwamba mtu avue nguo au ajimwagie maji au ajidhalilishe kwa ajili ya comment na likes. Sasa comment na likes ni nini kwenye utu wa mtu? Unaelewa? Mimi nina peji zote zilizopost. Yaani nina peji zote zilizopost ambazo automatically mimi nimechukulia kwa sababu ni uzushi, ni uongo, ni upuuzi na upumbavu kabisa kabisa.
Na imeleta taharuki yoyote labda kwenye familia yako, labda mke wako kama hivyo au ndugu zake na watu wengine?
Yaani mosi ni kitu ambacho kimenimalizia. Yeah. Of course watu wameona, lakini yeye mwenyewe alinitafuta.
Kama unajua nimekuwa kwenye tour yangu kubwa ya kanda ya Ziwa. Nimekuwa maana nilikuwa na show Mpanda Katavi kwenye Pilipili Show crossover ya mwaka mpya, nilikuwa na show pia Simiyu Bariadi. Kwa ndio nilikuwa narudi, nimetoka Bariadi, niko Bai hapa. Ndio yani nilikuwa Bai na yeye ndio amenitafuta, ananiambia umesema hivi. Unajua unayasoma yale maneno mpaka unajiuliza au nilisema nilikuwa sijielewi. Lakini no, si mimi sio vile. Yaani ni maneno yako unaambiwa mpaka wewe mwenyewe unaangalia ujielewi. Ndio maana nakwambia yani sasa hivi mtu anaweza kutungia story, yani mpaka wewe mwenyewe unasema nilisemaje? Yaani mpaka wewe mwenyewe unaipenda story yako. Kwa mimi nimeshangaa.
Lakini mmeshaweka sawa, mmeweka sawa, labda ameelewa.
No, yule ameelewa, yule ameelewa. Yule ameelewa vizuri. Alafu unajua watu ni kwa sababu hawajaishi na Mena. Wanavyomfikiria sio hivyo. Yule ni msichana ambaye ametokea kwenye maisha ya chini, ni mtu tu wa kawaida. Umeona, ni mtu tu ambaye anajipenda, ndio maana ni mweupe, ndio maana anavaa nguo zile, lakini sio kama ni mtu wa tamaa, sio ni mtu ambaye anataka amna, ni mtu yani she's just a normal lady, yani ni mtu wa kawaida tu kama wao. Na unaweza kuona hata wao wana tamaa sana, sema wenyewe wanamuumbia kwa sababu sasa hawaishi naye au hawawi karibu naye, wanamuumbia kwamba huyu msichana atakuwa na tamaa sana, atakuwa anataka hichi na hichi. Hapana, usinani kitu kwa kuona au kwa kufikiria. Kwa sababu watu wengi sana unaona, yani wewe itakuwa kwenye kiapo siku ile, kwenye kiapo chako ulisema kwenye la na la. Ni mimi nisemaje? Nilisema la shida. Lakini nasema hata waliosema kiapo vizuri, waliosema kwamba kwenye shida na la, wameachana wengi tu. Kwa hivyo bado huwezi kuniambia kwamba bana wewe unapata matatizo sababu ya kiapo. Bado sio issue. Lakini kikubwa kabisa ambacho mimi nimekichukulia kwa ukubwa ni kwamba ni uzushi, ni uongo, ni uzandiki, ni aina ya kundi fulani la watu ambalo lina sehemu mbili. Moja, wanaweza kuwa ni wabaya wako, kwa sababu unajua unapoendelea kukua unatengeneza mashabiki, lakini ukiwa mkubwa zaidi unatengeneza maadui. Kwa hiyo naamini na maadui. Kwa maadui wapo ambao wanapanga grupu kabisa, wanachukua, wanatengeneza picha, na ndio maana utaona ni picha hiyo hiyo kwenye kila posti ya mtu aliyeposti. Lakini pia ni aina ya uandishi ule ule, yani unaweka caption moja, peji hii, peji hii, peji hii, peji hii, peji hii, peji hii. Umeona? Na peji sasa hivi mtu unakuta amelipwa 40,000 na nini. Kwa hiyo pengine mtu amefanya ubaya. Umeona? Kuna ambaye mimi namfikiria.
Okay, na umeshamwambia mwanasheria, kwa maana hiyo utawachukulia hatua kali.
Kuna ambaye mimi namfikiria. Yes, mwanasheria wangu ameanza kushughulikia. Wote ambao wameniposti au wameposti peji wajue kuanzia wiki ijayo wana kazi ya kutoa maelezo.
Sawa sawa, na lakini nyumbani amani ipo, hamna shida yoyote, mnaendelea kuishi kama vile.
Umeona eh? Yaani wote ambao wamepostia. Fresh, yani ni fresh kabisa. Ni fresh kabisa. Mimi nimefika Bai, nimeongea na mke wangu leo, ameniuliza kwanza mimi tena yeye ndo alikuwa kwanza kuniambia hii ni nini?
Okay.
Mimi naangalia naona hii ni nini? Yaani mimi mwenyewe asubuhi hata sijaongea na mtu yeyote, naambiwa nishasema.
No, pole.
Lakini ile interview nilifunguka vizuri kwenye namna ya kwa unajua sisi kwa namna ambavyo tumefikia sasa hivi ni viongozi. Tunaongoza vijana wetu. Mimi mwaka huu tunavyoingia hivi nimeshaingia miaka 40. Sasa nikiingia miaka 40 nina nafasi ya kumshauri mimi kijana miaka 20, 25.
Okay. Of course.
Sasa nikisema bwana usitafute msichana mwenye tamaa, watu wanasema atakuwa mkendo anasema sio hivyo. Sio hivyo. Mimi naongea kwa ujumla. Sasa unaelewa? Kwa hiyo sijaelewa ni maadui zangu, sijaelewa ni maadui wa yule ya, lakini wamemkosea. Mimi sina shida. Unajua mimi ni mtu maarufu. Nimezoea kwa vitu kama hivi na lakini wanamkosea Mena. Umeona yani wanamkosea Mena kwa sababu wanamtengenezea tabia fulani ambayo sio yeye, yani sio yeye.
Ndio ndio. Okay.
Yeye sio mtu wa hivyo ya. Kwa hivyo inawezekana kwamba kuna watu ambao ni maadui kama maadui, hiyo moja, lakini pia inawezekana ikawa ni watu ambao ni kuna kama wehu fulani ambao umeingia sasa hivi wa kwamba mtu anatamani kwa namna yoyote apate likes nyingi na comment nyingi. Ni kama wale watu ambao walikuwa wanatambana na msiba labda wa Kariakoo au wanatambana jambo fulani ambao yani wewe una maana yeye, kumbe ana maana B.
Sawa sawa.
Yani yeye si kwamba yupo pamoja na hao watu, lakini yeye anataka likes na comment, likes na comment. Sasa tukifikia kwamba unatamani kupata likes na comment hata kwa kusambaza ubaya au kwa kufanya ubaya, hiyo tabia lazima tuikomeshe. Na ndio maana Mimi nimesha sana mwanasheria wangu ili tuangalie namna ambayo tunaweza tukafika mahakamani, lakini pia namna ambavyo tunaweza kufikisha pia polisi, na kwa sababu hili jambo tusipofanya hivyo, watoto wetu wanaokuja ambao wanaingia kwenye mitandao wanaweza kufikiri kwamba wanaweza kujipost vyovyote walivyo.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri wetu Gwajima nimefurahi ameliongelea vizuri, na juzi mpaka wakamkamata yule mtu ambaye alikuwa anasema mtoto na nini pia, lakini pia akaongelea kuhusu watu kuangalia. Unajua content creator sio kila mtu. Ni Leonardo anaweza kuwa content creator, umeona, mtu kama Eliudi anaweza kuwa content creator. Kama wewe umeanzisha page yako, usitungie watu ubaya, umeona. Alafu kwenye mambo haya, unapoingia kwenye mambo ya kiroho, unapomtengenezea mtu ubaya, ubaya unakurudia. Unaponisingizia maneno mimi ambayo sijasema, unapozungumza wewe kwa sababu yako tu, labda uweze kumpaka ubaya mtu.